Hii watu waingie kwa hii nyumba.
Watu gani?
Hawa wenye huyu imekuja na yeye.
Si ungejaribu?
Mbona unaficha pasta huko ndani na kinyasa?
Umechelewa.
Hakuna pahali nimemficha.
Kinyasa.
Umechelewa.
Mimi kuna vitu nilikuwa naekelea huko juu. Na wacha nikuambie babe, hii maneno sita tolerate tena.
Oh. Oh.
Hata mimi
Wewe unaniambia hivi unahesabu ngapi? Na wewe unaniharibia boma.
nimekuharibia boma gani?
Hata
Nimekuharibia kufanya maombi ni kitu mbaya.
wewe nimekuuliza umemsomea kitabu gani? Hata kuna hata hujui kitabu ni gani? Inafaa kusoma mambo ya ndoa.
Lakini tungeelewa.
Kitabu gani naongeanga mambo ya ndoa hapa?
Mtu anasomaga kitabu alafu tena ukikaa peke yako ndio unaanza kumeditate.
Kitabu gani naongea na story ya ndoa kwa Biblia?
Madam, ndugu yangu,
Ndugu yako unataka kumwambia nini? Umeshinda ukimuita ndugu ndugu. Tumepata ukweli, bibi yake umekuwa ukikula bibi yake na si yeye peke yake. Kuna wewe mwenye umesave token at the same time. Hiyo pia unaweza deny ama tupigie bibi yako simu. Iko wapi hiyo simu yako? Tupigie bibi yako simu.
Pigie simu ya hata mimi ndio nimpigie.
Wacha tupigie, wacha si boma zote na haribu, wacha bibi yake ajue.
Wambo, hizo ni kuharibu. Sasa umekuja ukaharibu yangu.
Sasa wewe unaongelelea nini? Wewe kusema kweli, wewe Njeri, kusema tu kweli.
Sio acha niongee tu.
Wacha tupigie bibi yako simu ajue
Babes,
Wacha bibi yake ajue chenye inaendelea.
kwenye umepatikana.
bibi yake ni reverend. Sasa hii mambo ni gani?
Mbona amedanganya kwa mlima?
Na wewe ni?
Na mimi sasa mimi okay, mimi ni charity wa kanisa.
Ehe, umewahi niambia wewe ni lady wa kanisa kweli?
Sasa nilikuwa nikwambie mambo inaendanga pole pole, sijakuwa charity for long.
Kanisa wa siku hizi inapoteza wanawake wa wenyewe. You know that? You don't know.
Si baby, maneno ishi na sitaenda ya kanisa tena.
Niweke hapa namba ya bibi yako. Eka namba ya bibi yako tupige. Tuambie bibi yako mahali umepatikana.
Sasa unapiga simu ya nini?
madam,
Madam, siache kupiga simu,
Eh, wacha pia.
Wachana sasa ni
Wewe
siache kupiga simu za
nini
wacha, wewe wacha.
wenyewe.
sasa ni ya nini simu na si wewe unapigiwa? Si
Eh.
Sasa huu ni nimekwambia ni
ni bibi yake?
Utaki ajue.
reverend.
Utaki wewe.
Ama ni rafiki yako pia?
Eh.
Ni rafiki yangu, bibi yake ni rafiki yangu.
Acha ajue kitu yenye bwanake amepatikana hapa akifanya.
Unafanyaga na bwana yake.
Ni rafiki yangu. Sasa unampigia simu na mimi ndiye chairlady wa kanisa.
Ni sawa chair lady. Haina shida.
Wewe ni lady wa kanisa
Mimi ni chairlady
Hii simu hata
ambayo imeharibika namna hii.
kanisa babe.
haina credit.
Sasa nimeharibika wapi?
Nimuulize kwenye anajua kama anajua kwenye bwanake yako.
madam, ungekubali tu maneno
Akubali nini? Wewe umepata bibi tayari baba. Hakuna shida.
ninataka muda wangu hapa
Usiwache kupiga, unaharibu boma za wenyewe.
Umepata bibi.
ungekubali tu niende.
Anaharibu boma wenyewe. Mimi niko boma imevunjika.
Sasa hii maneno tulikuwa tuongee nini?
Boma imevunjika wewe.
Tulikuwa tu nini?
Wewe kaa chini wewe, wacha mambo yako
Niondoke.
Ni nini?
hapa.
Muda wangu hapa madam imeisha, ningeomba niondoke.
Alikuwa naenda Friday kwa church.
Ulikuwa unaenda kwa mwingine?
Niende kwa mlima, niende nikafunge masaa ya jioni.
Eh?
Maanake hii masaa tunakuanga na fellowship ya jioni. Tafadhali ningewasihi mimi niombe niondoke.
Mabambu si sasa si.
Unisaidie simu yangu, usipige bibi yangu niende.
Shika simu yako, namba ya bibi yako niko nayo hii hapa, lazima nitapiga simu.
Sasa hizo ni mambo gani?
I'm going to call your wife ama hata nikuje Sunday kwa kanisa yenu.
Wewe fanya hivi. Ingia pale ndani. Eh? Chukua ile unaweza chukua. Eh?
Niende wapi?
Muende kanisa muombe one week, nimekupea one week. Alafu utakuja.
Ndugu yangu hapana.
Oh, babe, wacha nikwambie. Mimi hakuna kitu nimefanya na hakuna kitu itafanya nitoke kwa hii ndoa.
Sasa wewe huwezi nishinda. Wewe kaa chini hapa kwanza.
Ndugu yangu. Masaa yangu ya
Masaa yako ya nini? Chukua huyu mtu uende naye kabla sijamaliza.
Sasa mimi naenda wapi?
ni mshirika wangu nilikuwa nimekuja kuona.
Hey.
Ndio nakwambia enda umuombe. Amka.
Muendeleze tu maombi venye mlikuwa mnaendeleza.
Tokeni hapa.
Hatungeenda.
Tokeni, tokeni, tokeni.
Njeri, Njeri, ungekuwa mkweli bwana yako angekufukuza.
Tokeni. Tokeni.
Sasa mimi naenda wapi?
Eh?
Naenda wapi?
Enda ukae na yeye.
Neno nimesema
Nikae na nani? Nawezaje kutolewa kwangu na mtu? Si wewe umekuja na huyu ndio unataka uoe?
Nitakukujia.
Mimi ananioa wapi shwali?
Siendi. Nimesema siendi.
Nitakukujia kwenda huko.
Njeri, acha sasa. Okay, mister, mimi sipendi vita na nilikwambia.
Usirudi hapa.
Sawa.
Sasa
Nataka tuelewane.
Njeri, unajua unafukuzwa kwako juu ya kitu moja.
natoka aje kwangu? Hakuna kitu nafanya nifukuzwe kwangu.
Unafukuzwa kwako juu ya kitu moja kwa sababu huu pastor unaona anaenda hata
Hakuna.
Wewe
bila viatu.
Hakuna nini, hakuna nini, usiniambie ati nini.
toka wewe. Fuata pasta yako. Fuata pasta yako. Enda na yeye.
Njeri, Njeri.
Sasa ona nilifanya aje sasa?
Okay, Mr.
Enda kabisa.
Mark, wacha tu tuongee na bibi yako.
Unanifanya shwari.
Unaelewa?
Hakuna mtu anaweza sema usinisemee basi.
Unaongea naye juu ya nini? Unaongea naye juu ya nini?
Pastor Mark, kuja. Unajua nimekwambia naweza pigia bibi yako tu
Si tuongee tu.
Tuongee juu ya nini?
simu juu ya kitu moja.
Tuongee sasa, unanifukuza niende wapi?
Juu ya nini?
Mamangu anajua mimi niko na bwana, sasa ni yule atasikia maneno gani?
Si uliambia pastor una bwana?
Bwana ndio huyo.
huyu madam,
Njeri, hii ni aibu.
Asi aibu.
tungefanya aje?
Bwana ndio huyo.
Hakuna kitu ilikuwa inaendelea between mimi na pastor, lakini nyinyi
Tungeelewana, alikuwa
Sasa juu gate imefungwa.
hamtaki kunisikia, mnasikia huyu na anaongea maneno zake. Mimi hakuna kitu na hapa.
Kati yenu nani anasema kweli?
alikuwa ameniambia hana bwana na nikamwona mshirika.
Sasa akakwambia ana bwana.
Ah, wewe si utoke bwana. Si utoke, wewe toka toka.
Ongea na bwana yako. Mimi siwezi ongea na yeye.
Wambo aki please.
Wewe toka toka.
Ongea na bwana yako.
Toka toka toka.
Siongee tu kai.
Toka toka toka.
Pastor, nimekupea mama mzuri.
Alikuwa ameniambia
Hebu usiongee na yeye.
Nitaongeaje na bwana yako surely?
Ongea tu na yeye please.
Wewe unaletaje pasta kwa nyumba?
Aki please, ongea na yeye tu please.
Hey, mimi hata Mr. Mark, tufungulie mlango tafadhali. Eh? Mr. Mark.
Hapana.
Aki Wambu please.
Fungua mlango, wacha nani?
Please tuongee na yeye afungue tu.
Mr. Mark, fungua tu mlango basi tuongee.
Baby, usifungue mlango.
Tuongee na nani?
Fungua mlango babe. Sasa hii ni mambo gani kunifanya aibu mbele ya watu?
Hapana, toka hapa. Enda mzee ndio ule. Mama.
Mzee mgani? Sasa unanifukuza hata una hata sina nguo.
Mr. Mark, ufungue tu mlango.
Babe, siwache tu niingie. Omba usiongee tu na yeye
Siwache basi avae nguo.
Sasa nitaenda aje bila nguo surely? Babe, si nifungulie tu, nifungulie guy.
Hakuna nguo unavaa hapa.
Hey. Sasa mimi unajua nimejaribu kuambia mseme ukweli hutaki kusema ukweli.
Kusema ukweli leo umekuja na yeye hapa.
Mimi usinishautie.
Wewe umeleta hiyo mambo yote hapa.
Don't shout at me please. Don't shout at me.
Hapo basi pole, ongea na yeye. Si ongea na yeye basi.
Si ndio huyu anakataa kukufungulia mlango. What am I supposed to say?
Okay, aliongea na wewe na wakasikia ukasema mtakuja.
Enda, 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 enda.
Ongea na yeye basi umwambie niruhusu niingie.
Enda, enda. Enda, enda.
Mr.
Si ongea na yeye.
Mark, Mr.
Una ule jamaa ni mzuri.
Mark.
Enda na yeye.
Mr. Mark.
Yes.
Fungulia bibi yako. Tafadhali acha muongee tu. Si anataka muongee tafadhali. Sasa hata mimi siwache basi tuongee.
Labda wewe.
Ati labda yeye.
Sasa okay, wacha tuongee basi.
Na nikikwambia mko na uhusiano unakataa.
Hey. Sasa tena umesema mimi niko na uhusiano na bwana yako.
Sasa ananiambia ati ataingia. Unaona nikikaribia mlango anafunga. Ambu siongee na yeye. Sasa mimi naenda wapi?
Sisi tumepata evidence, ndio? Sisi tumepata evidence na yako na ule.
Pole.
Huu umepata?
Nimesema pole. Sitarudia. Usifungue mlango. Fungua mlango niingie tu please.
Mr. Mark.
Huwezi ingia hapa nani? Ngoja kidogo.
Please.
Ngoja kidogo.
Mr. Mark,
Siongee naenda uongee na yeye.
Yes.
wacha tuongee tafadhali kama watu wakubwa. Sasa mimi hata sipendi hizi aibu za ndogo ndogo za kushinda mkifukuzana fukuzana hapa back and forth.
Hebu imagine sasa naonekana aje huku nje. Please.
Wewe mbona unaenda kulala na pasta?
Wewe unataka kumwambia kutuongelelea nini juu ya huyu mama?
Hapana, mimi sina ubaya. Unajua shida ni okay, wacha basi avae kama utamfukuza, wacha avae kama ako sawa.
Babe, sasa ni nini?
Unaenda kuvaa? Enda uvae.
Si tuongee tu. Nimesema pole.
Enda uvae.
Nimesema pole, sitarudia tena.
Enda vae. Mimi ni mbaya.
Sitarudia tena.
Mimi ni mbaya, mimi sina kitu.
Babe, sitarudia tena.
Sina kitu. Siwezi kukuombea.
Hebu siongee na yeye tu.
Siwezi kukuombea, siwezi
Mwambie tu.
Okay, sikiza bwana yako.
Mwambie sitarudia.
kupea joto, siwezi kukupea kile unataka.
Mimi siwezi mconvince.
Sasa wewe enda kwa yule jamaa, jipange.
Babe, acha nikwambie sasa ukweli.
Tell me the truth.
Nitaongea ukweli.
Tell me the truth.
Hebu umwambie tu nitaongea ukweli.
Si umwambie, si ndio huyu si anakuambia umwambie ukweli.
Utanisikiza babe?
Tumeshinda tukikwambia useme ukweli hutaki kuongea.
Sema na unataka kusikia.
Babe, nilifanya hivyo juu nilikuwa lonely.
Oh.
Unakujanga once na while. Sasa babe, surely.
Lonely. Meaning
Nilikuwa lonely. Tena nilikuwa naona kama nikijaribu na mtu mwingine naweza pata mtoto.
tayari iko ndani.
Hapana.
Sasa unalia nini madam?
Sasa unalia nini?
Juu sitaki kuenda.
Unataka kwenda?
Napenda bwana yangu.
Na mbona hukuja kwangu mali unitembelee kwa kazi?
Hebu amka. Amka.
Imagine babe how much I love you.
You don't love me.
I love you.
You hate me.
I love you babe.
I don't think so.
Sasa niruhusu tu.
Na sasa mbona ulikuwa unatubeba ujinga ukidanganya mbele ya kila mtu?
Hiyo muda mrefu yote mbona hujasema ukweli mara moja?
Nimesema tu ukweli.
Hiyo ndio kweli inaendelea.
Nimesema ukweli.
Boma yangu umeweka kama daraja.
Ni wewe umeexpose hii maneno. Ungekuja peke yako tungeongea hiyo maneno na ingeisha tu.
Ningefunja wewe na ule. Na singetaka hiyo, nisitaki kwenda jela.
Hebu niongee na huyu pasta wenyu nijue shida yake iko wapi. Pasta, sasa umesimama kwa wenyewe, lazima ufunguliwe gate.
Yes, madam.
Huoni hii ni aibu? Lazima ufunguliwe gate. Huoni hii ni aibu?
Unajua alikuwa ameniambia nikuje nimtembelee.
Sikia vile anaongea pole pole.
Hati alikuwa amekwambia nini?
Alikuwa ameniambia nikuje nimtembelee juu hana bwana na wako na mashida mingi, lazima nikuje, ningekuja niwabarikie boma,
Mzee, wachana na Ona sasa vile umenifanya haki ya ukweli.
Aha.
nikiwaombeaga wapate mtoto.
Sasa nimekuuliza nikipigia bibi yako simu saa hii, utasema uko wapi?
Madam, usipige simu.
Bibi yake lazima nimpigie simu. That's one thing because for sure he's also cheating.
Hata hiyo namba pia mimi nimpe hiyo namba ya bibi yake huo na naongea na yeye.
Nakupatia namba ya bibi yake, acha tu tumpigie.
Simfanye hivi tu solve hiyo maneno
Madam,
To
iishe.
tuite.
exchange, nichukue yake achukue yangu.
Si tu solve hiyo. Si, okay, si pastor amekubali na mimi nimekubali.
Pastor so umekuwa ukilala na huyu madam, si ndio?
Aliniambia hana bwana. Sasa
So ukalala naye juu hana bwana, si ndio?
Ulilala na yeye.
na aliniambia pia hana
Ulilala na yeye.
Eh, amesema eh.
mtoto.
Nimeconfess tu.
Oh.
Si nimeconfess, nimesema
Ongea na alikuwa ameniambia hana bwana
Ulikubali?
nimekubali.
na
Oh.
Naongea na yeye nini?
anataka mtoto.
Nini ifanyike?
Ungeambia Ungeongea na ndugu yangu mwambie tuelewane pia, hapana ita watu wa kamera.
Hapana, unaongea hivyo ndivyo unaongeanga ukiwa pale kwa kitanda? Ama unahubiringi hivyo?
Unajua sasa
Unajua
Is that how you preach? Kuja tu hapa uniambie tu kama hivyo ndivyo unaongeanga. Mimi nakuheshimu na naheshimu mapasta, lakini kama tabia ni kama hizi zako, acha hata nikuweke hii ndio uweze kuongea vizuri. Juu hata tukusikii. Wewe unamsikia?
Wewe pastor.
Tuambie tu kitu imekuwa mkiendeleza. Imekuwa ikihappen for how long na sababu ni gani?
Mimi nimetoa bibi mlima. Eh? Na mimi si wa mlima. Mimi si wa mlima. Na sasa wewe ni si wa mlima?
No.
Wa milima ni wengi hapa. Kwa nini unafanya namna hiyo?
Alikuwa ameniambia ana bwana.
Wewe hiyo ndio vile unaongea kwa bedroom yako.
Hivyo ndivyo unahubiringi, juu unaongea na sauti ya chini sana. Is that how you preach?
Ama hiyo ni ya bedroom?
Si tusolve hii maneno ishi.
Tunaongea na pastor, wewe si umeongeleshwa na bwana yako? Wacha tujue sababu ni gani.
Si maneno ishe tu.
Na usiseme alikuwa amekuambia, kwa sababu si eti mtu akikuja akwambie sina bwana, wewe kama pastor tunakimbia kimbia kwa boma yake.
Alikuwa ameniambia.
Alikwambia na bwana hii boma yote ni yeye anaweza kuwa amejenga.
Mpaka anatembea tu bila nguo. Sasa wewe huku ni kwako. Juu bwana hakuna.
Alikuwa ameniambia ninaweza kuja kumtembelea once once, nikiona kwenye anakaa, nione vile ile mashida ako nayo mingi, nikuje pia tuombe, tujifunge ndio apate mtoto.
So far, when did you start coming here?
Niko na kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mzima.
Hiyo mwezi mmoja si kitu imetengenezwa mzuri. Na kuku zangu zimeenda, mayai imeenda, kila kitu imeenda.
Si vile.
Alikuwa analeta kama fungu la 10. Alikuwa ananiambia nitakuletea kuku.
Unajua wewe pastor, I don't know what to tell you. Umezidi sana. Mpaka unalala kwa wenyewe.
Na kinyasa. Mimi hata kitu ya kunistua ni kinyasa.
Hizo kuku at least unaweza chukua, lakini kulala kwa wenyewe is bad. Do you think it's bad? Umesoma mpaka wapi kwa hii ku preaching hii mambo yako?
Lakini babe, acha
Wacha tuongee na pastor.
Nilipata anointing venye nilimaliza masomo ya form 4.
Ukakuwa pastor after form 4.
Hiyo ni pastor ya form 4. Ndio sababu unafanya mambo kama hizi. Hujasoma.
Lakini ni
Do you know this is a holy book. You don't joke going around joking with this. Ati wewe ni pastor.
This.
This is a holy book. Na Mungu anaweza kupiga radi mbaya sana.
Lakini
Sasa kama mnasema mimi siendi kanisa, kama huyu anasema siendi kanisa na niwafunge, ningewapata kama mungepigia nani simu wafungulie?
nakwambia tuende kanisa unakataa.
ndio alikuwa ameniambia.
Juu wewe mimi naona kuhubiri kwako haisi shinda hiyo mambo yangu.
Unaweza wafunga.
Naweza wafunga?
Sasa tuseme ulikuwa umepatwa mkilala pamoja mfungwe, utafanya nini?
Hawezi fanya kitu.
Nani utapigia simu kwanza?
Ni wewe.
Why?
You're my husband.
Sasa utaanza kunielezeaje?
Ni tu
Ulikuwa unajaribu na ikafanyika hivyo?
Madam.
tuseme tu ni kashetani babe. Si nimesema nimekubali makosa yangu na haitawahi
Wacha tu.
Tuseme pole.
jirudia.
Unakubali shetani na Biblia iko hapa na pastor iko hapa.
Babe, acha nikwambie. Shetani hakuna njia hawezi pitia.
So amepitia kwa njia kwake akakuja hadi kwako.
Anaweza pitia hadi kwa pastor. Nimesema pole. Madam, si tumesema tusolve hii maneno ishe na boma yangu iendelee vizuri na hutainiona tena.
Mwezi mzima kama mtu anakuja kwako, how do you feel?
Madam, tungefanya hivi,
You are guilty.
Unataka tufanye nini?
tungeelewana kando na ndugu yangu hapa.
Kivipi? Na sio hongo tunaitisha.
Wewe kimila yangu nasema ukilala kwangu, eh? Na hii Biblia yako usipoleta ng'ombe kama 20 kwa hii boma, eh? Hautaendelea, hautakaa siku 7. Kwa hivyo hapo tunaelewana?
Ndugu yangu, ndugu yangu,
Haitajirudia.
haita makosa.
Haitajirudia maana ishafanyika. Na ni mila, unajua ni mila.
Kosa ni kosa kurudia.
Unajua makosa yenye ilifanyika, aliniambia ana bwana na nikaona pia ni mrembo, na akaniambia ile shida yako nayo haiwezi maliziwa huko kanisani, lazima nikuje kwa boma.
Kwa hivyo wewe ukikaa pale mbele unaangalianga yule mama yule ako pale, eh? Na sa connect, si ndio? Yeye ndio mrembo kuliko wote.
Na unajua pia kumpatia cheo ya kanisa lazima pia ajue.
Ni mrembo pande gani? Ni mrembo kwa sura?
Ati umempea cheo kanisa ndo?
Yeah. Ndio alikuwa pia anahitaji cheo ya kanisa ndio tujaribu kuinua maisha yake kwa ile jumuiya yetu.
So ni mrembo wapi? Mrembo kwa kanisa ama ni huku?
So lazima ningekuja kwake pia.
Si maneno tumalize tu sasa.
Wacha pastor ajiongee.
Sasa wewe
Si unaona pastor ameanza kufunguka?
Njeri.
Juu ameona geti imefungwa.
Hiyo maneno imeisha.
Geti imefungwa, ameanza kufunguka.
Wewe Njeri umefanya something bad. That is abomination.
I'm sorry. I'm sorry. Si nimekwambia pole.
And then madam, kitu
Imagine hadi nimebeg.
Sasa mimi tukimalizia hii mambo
ingine mimi ni mwanaume. Unaona?
Wati?
yenu hivi, mimi naenda.
Pia nikiwa kwa pale kwa kanisa, pia mimi ni mwanaume.
Sasa kama wewe hutaki kwenda, mimi ndio naenda.
Sasa unaenda wapi?
We sasa unataka hebu kidogo nani Njeri,
Hii ni boma yako na ni wewe umejenga.
Mimi naenda.
pastor hapo anasema yeye ni mwanaume ndio maana alifanya hivyo, ama unasema nini?
Ubaki na pastor.
Juu pia ukipatana na madamu nakwambia hana bwana ako na mashida, ukuje kwake umtembelee, anakuletea maziwa, kuku.
Joto, joto yote hiyo ni joto tupu.
Saa lazima pia ningekuja kwake kutembelea nikifanya maombi na kubariki nyumba yake. Naam.
Naam.
Umebariki.
Tumekuja tuliomba.
Sasa vile umekuja kila kitu kwa sawa.
Sasa ndio sasa ukatupata, lakini tungeelewana tu
Ningoje kama muda gani ndio kila kitu patikane? Mtoto patikane.
Hiyo si maneno iishe tu sasa.
Tungeelewana kando.
Nimekuuliza baba. Unajua kuna hata ni mzuri tu wako hapa hapa. Mimi ningekumaliza tu. Leo nataka kuanika kidogo ndio mambo iwe usiwahi jaribu.
Lakini pia bibi yake lazima ajue hii maneno.
Lakini mbona familia Wambui, mbona
Hapana, mambo ingine wacha iishie tu hapa. Si venye tu hapo ukakuja kwangu na mkakuja na mzee wangu, sio maneno niishie tu hapa. Okay, tumekubali makosa yetu. Na mimi nimesema haitajirudia.
ingeishia tu hapa juu pia ile boma pia naelewa ya kwamba nimeoa tu juzi, ndio pia nipate mamlaka ya kuwa deacon.
Una mtoto?
Bado ninataka kuwa deacon.
Na tunataka kuwa deacon. Deacon analala na mabibi za wenyewe.
Unajua pia ni ushirika.
Unataka kuwa deacon?
Naam.
You want to be a deacon?
Naam.
It is very bad bana. Unafanya makosa.
Lakini
Wachana mambo. Chenye naweza ku advise.
Unaibisha Mungu. Achana na hii mambo.
Wachana maneno ya Biblia.
Hey.
Endelea hiyo tabia unataka kufanya umalize kwanza, siku moja Mungu atakujalia.
Juu hii ni aibu kwa Mungu hata.
Hii ni aibu kwa Mungu.
Unaibisha mapasta wengine.
Sasa hawa wanakuanga ati sijui mama kanisa, sijui nini, sijui what what.
Tumalizie maneno.
Unaona mahali umenifikisha?
I'm sorry.
Shida tupu kwa bwana yako. Mimi sisemi kwa ubaya madam, uko na reasons zako, lakini wewe ndo sana. Mimi hata wewe hata siwezi side na wewe. For her sijui, but ina happen, but to you I cannot side with you. And obviously najua pia washirika wako wataona hizi video.
naam, wataona juu tunaingiaga online tukifanya huduma.
Yeah, mnaingianga online.
Na ndio ninakwambia hii kitu tungezima kando.
Wambo, si maneno ishe.
Maneno inaisha. Mimi hata nishamaliza yangu kazi imeisha, bwana yako it's upon your husband and me.
Sasa ikiisha, wakati mnasema inaisha, inaisha aje?
Babe, tuingie.
Tufanye?
Ni at least nikupikie hadi chai.
Me no. Me I don't want your tea.
Wambui.
I don't want anything.
Wambui, si ongea na ndugu yangu hapa tuelewane.
Si maneno ishe tu hivyo, turudi kwa nyumba.
Hii pastor ni pastor mbaya sana.
Si pastor, babe, si tuingie kwa nyumba.
Wambui, ungeongea na yeye.
Unasema unaenda. Unaenda wapi?
Mimi ndio naenda, sasa wewe baki kwa hii boma.
Na nibaki na nani?
Ndugu yangu, ndugu yangu.
So baki na mtafuta mwingine basi kama hutaki huyu.
Ungebaki kwa boma, mimi niruhusu nirudi kanisani niendelee na injili.
Nikikupata kanisani wewe. Nikupata kanisani hata umesimama na Biblia, mimi na wewe.
Umeambiwa uache kukua mhubiri kutoka leo.
Naomba
Aje sasa.
Wachana kuhubiri.
aje sasa
Si hii ni kuaibisha injili.
Tumeelewana hapo? Si tumeelewana? Wachana kuhubiri. Utaumia.
nitajaribu, lakini ungebaki kwa boma yako, niruhusu mimi niende basi, niende Kristo.
So kutoka leo umeniachia huyu.
Sasa hata kuongea imekushinda.
Si kutoka leo. Sasa bibi unasema kutoka leo na mimi ni bibi yako kutoka siku yenye
Kutoka
Ndio.
ulinitoa Murang'a.
Murang'a hiyo Murang'a sijui wewe kutoka leo umeniachia bibi.
Naam, nimekuacha.
Atakuwa safe.
Kabisa.
Eh?
Kabisa, na nimeenda. Masaa yangu ya huduma inakaribia kufika.
Wewe unaelewa, unaendelea kusema tu mambo ya huduma nani? Yaani mkombo achana mambo ya huduma. What is wrong with this one?
Babe, si tuende tuache chai kwanza.
Mm. Wewe enda nani? Wewe kama unataka kuenda kwa nyumba enda, mimi naenda na huyu pastor basi. Leo tunaenda na yeye. Nataka kwenda kuongea na
Wambo, usimwambie irudi kwa nyumba tuongee maneno ishe.
Mimi okay, it's upon
Sasa akisema anaenda surely.
Nataka kwenda kuongea na bibi ya huyu.
okay, wacha nikwambie, it's upon your husband whatever anataka. Unaona venye alikuja kanitafuta ni decision yake.
Nataka kwenda kuongea na huyu bibi ya huyu tukue marafiki pia.
Hapana, aje sasa.
Sasa hizo ni story gani?
Si the same way venye mumekuwa marafiki pia bwanako akuwe rafiki na utasikiaje?
Sio rafiki ya bibi na bwana.
Si imekuwa ni huduma tumekuwa tunafanya.
Na mimi nikuwe rafiki na bwana na bibi.
Tumesema hii maneno ishie hapa.
Na hii maneno sasa
Bibi yako ni reverend.
Ni reverend.
babe unasema maneno imeisha, imeisha wapi na bado unasema unataka kwenda kwa boma ya wenyewe?
Ni reverend.
Nimekuruhusu wewe ukae tu kwa boma sasa.
Njeri, Njeri, rudi tu kwa nyumba.
Wewe hakuna mahali unaenda. Wewe kaa kwako, endelesha mambo yako ilikuwa inaendelea.
Uko na bahati huyu hajakupiga na ni bwana yako. Huyu sasa ona pasta umefukuzwa nje, una viatu, geti imefungwa huku ni kwa huyu akidecide utalala huku nje, utalala huku. Si ndi kweli? Juu geti imefungwa.
Msiamue uamuzi ingine inakaa hivyo.
Geti imefungwa.
Imagine sisi ni watu wazima, si tuongee tu hii maneno ishe.
Geti imefungwa, geti imefungwa na
Kwani wakati mlikuwa pamoja mlikuwa watoto?
Angalia, angalia. Tungefanya namna hii. Tuelewane kiwanaume na ndugu yangu.
Na nani? Na mimi?
Tuelewane kiwanaume na ndugu yangu, hii maneno ishie hapa. Hapa.
Hebu anza kuelewana mimi.
Tuelewane ya kwamba makosa imefanyika kama vile neno linavyosema.
aha. Inasema nini neno?
Neno inasema Makosa ikitokea, mnaelewana, mnasameheana na maisha inasonga mbele.
Aha. Aha. Kwa kitabu gani?
Kitabu gani hiyo?
Ni maneno.
Biblia.
Which book?
Iko kwa Biblia.
Which verse?
Hajui.
Book, which book?
Hajui.
Iko.
Iko kitabu gani?
First Samuel.
Iko tu.
Unasema tu iko iko.
At First Samuel. Inasema nini First Samuel?
Mama kanisa. Mama kanisa, First Samuel.
Inasema aje?
Kweli Samuel anaongea maneno ya ndoa.
Hey, you people are joking a lot.
Tuelewane ndugu yangu.
Nyumba yangu imekuwa kama nini?
Sasa bibi unaongea maneno inakaa aje surely? Sijui kama unajisikiza.
Mr. Jack, mimi I don't know decision yenye umemake, but for now me I think I've done enough and my team hapa tumefanya enough.
Yes.
It's upon you to decide what you want to do with them. Sawa sawa.
Lakini madam, lakini
Sasa what to do with them? Sasa unamaanisha nini?
Yeye ndo ako na final say hapa, si mimi Wambui.
Sasa okay, ni yeye ako na final say na mlikuja na yeye na akikuleta ulikuwa unajua.
Kazi yangu nimemaliza ama sijamaliza?
I think amekupea story yote, bibi yake amekuwa amekucheat, juu huwezi kuja hivyo yote.
Si ndio maana nilikuwa nimekuja.
Sasa okay, maliziana na hiyo maneno bado.
Final say yuko kwa okay, nimejaribu. Okay, what do you want to do with your wife? Because now we them.
Mimi nataka hii maneno ishe tu.
My wife, eh?
Ishe tu hapa.
Let my wife.
Tukate hii kamera juu pia kanisa ikifilisika jamani, nitaanza wapi?
Eh?
Una kanisa kwani ni pesa inaenda kufirisika?
Wewe.
Si
Wewe unasema maneno mbaya.
Imagine kuharibu mtu
kuharibu,
Okay, wewe it's your wife umepata na cheat, si ndio?
kazi yenye anafanya.
Decision yako ni gani? You as you.
Ah, sasa si mimi sitaki aende. Mimi ndio nitaenda.
Kwa hivyo hata umekuwa ukinicheat.
Umeachiwa boma. Sababu ya kwenda ni gani, Mr.
Jack.
Jack?
Ah, mi kwanza niende nitulie, nitakuja.
Umekuwa ukinicheat.
Okay, Mr. Jack, sababu ya wewe kwenda ni gani?
Sasa hiyo kutulia, siingie kwa nyumba, utulie kwa nyumba.
Nikiongea na nani?
Have you Okay, madam Njeri, nikuulize juu wewe bwanako amekuwa akisuspect una cheat.
Nikiongea na radio?
Wewe ushai suspect bwanako ana cheat? Ukuwe tu honest.
Do you suspect me?
Sijawahi.
Hujawahi. Ashai kunyima anything kwa hii nyumba?
Hakuna kitu.
Kuna kitu ashai kufanyia mbaya kwa hii nyumba? Anakupea everything. Si ndio? He has been providing kila kitu.
Kila kitu.
But pastor hapa akakuonesha he's better than your husband.
Mambo nimesema kama vile nimesema hapo awali.
Makosa inafanyikaga.
Makosa inafanyikanga. Mimi nimekaa kwa hii ndoa 8 years na tumekaa na Jack hiyo miaka yote. Tukaenda hadi nyumbani, anajulikana kwetu, lakini hiyo miaka yote mimi sijaipata mtoto. Na mimi nimesema okay, wacha nimesema nitasema ukweli.
Wewe
Mimi I was just trying kama nitapata mtoto
sema ukweli.
Na pastor huyu hapa.
na mtu mwingine.
Okay.
Mtu mwingine ambao si huyu.
Ni yeye tu.
Si huyu tu.
Ni mimi tu.
Unataka unizalia mtoto anakaa huyu na mimi nakaa kwingine mtu mwingine. Kweli inaonekana mzuri. Mtoto ambao umepata kwa njia mbaya, hiyo ni kama unaleta bad omen in the family.
Waambie tuelewane, waniruhusu nirudi kanisani.